Familia moja katika eneo la Kajiado inadai haki. Hii ni baada ya binti yao kufariki katika njia isiyoeleweka kwenye chumba kimoja cha malazi. Hii ni baada ya kutoweka kwa siku 3. Binti huyo ambaye ni mama wa mtoto mmoja, yasemekana kwamba aliondoka nyumbani kwao alikoolewa katika mtaa wa Saina tarehe 15 mwezi huu.
Rose Njoki Gacheha wa umri wa miaka 38 yasemekana alitafuta malazi katika chumba hicho akiwa ameandamana na mwanamume wa umri wa makamo mnamo Jumamosi tarehe 16 alfajiri na baadaye akapatikana amefariki siku 2 baadaye.
Haki itendeke kwa vile mtu ni mtu. Ikiwa hana iko ukweli ya mauaji, ionekane ni ukweli ya pande gani. Hiyo ndio mimi naweza penda.
Chetu kama familia, hiyo tendo imefanyika, hiyo kusema ukweli ni tendo ambaye haitakikani au ni kama kinyama tu.
Gacheha hangeweza kuwasiliana na mwanawe kwani rununu yake ilikuwa imezimwa. Siku 2 baadaye Gacheha alipokea simu kutoka kwa Kamanu akimwarifu kuwa mwanawe ameaga dunia.
Akiwa mnawachana na yeye amalize miaka 18, sasa unajua kwa nje anageuza maneno, huwezi jua. Kwa maana saa ingine nasemekana anakunywa pombe, mimi sikuwa najua anakunywa pombe.
Polisi sasa wanawazuilia mumewe marehemu na mwanamume aliyekuwa ameandamana naye chumbani humo kuwa washukiwa wakuu.